Hujambo na karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Kundi la wapiganaji la Kihouthi limetangaza kukamata kikosi cha kijasusi ambacho walidai kilikuwa kinafanya kazi za ujasusi wa Uingereza na Saudia. Hata hivyo, kikosi hicho cha ujasusi kinadaiwa kwamba ni cha Uingereza. Vyombo vya habari vya Wahouthi vilinukuu shirika la kijasusi la kundi hilo likidai kuzuia shughuli za uhasama za shirika la kijasusi la Uingereza MI6 na idara ya ujasusi ya Saudi Arabia. Walibaini kuwa vitu vya mtandao wa kijasusi wa Uingereza vilikamatwa mnamo Desemba 2024, lakini kundi hilo lilidai kuwa mashirika ya kijasusi ya kimataifa yalitaka kuzidisha shughuli zao za uhasama katika jaribio la kuunda orodha inayolengwa. Walionyesha kwamba ujasusi wa Uingereza kwa ushirikiano na uratibu wa ujasusi wa Saudi Arabia wameajiri kutoa mafunzo na kupeleka maajenti wao wa kijasusi ambao wanadaiwa pia kushirikiana na Marekani. Walisema kuwa uajiri wa vipengele ulilenga kulenga mali za kimkakati na ufuatiliaji wa maeneo na vifaa vya jeshi la makombora na ndege zisizokuwa na rubani. Mpango wao ulikuwa ni kuyachunguza makombora hatari yanayotumiwa na Wahouthi katika mashambulizi yao ya hivi karibuni huko nchini Israel. Wahouthi wamewateka nyara wanaharakati hao ambao ni majasusi kutoka nchini Uingereza na wafanyakazi wengine waliodai kuwa ni wa kutoa misaada katika kipindi hiki, lakini pia katika kipindi cha mwaka uliopita waliweza kuwakamata pia. Mnamo mwaka 2024 walitoa ushahidi kadhaa wa kile walichodai kuwa ni kukiri kwamba kulikuwa na majasusi ambao walikuwa wakifanya kazi za kijasusi za Marekani ambao walikuwa wameshutumiwa sana kuwa walipatikana na waliteswa na walihusiana na kazi yao ya kijasusi, na walikuwa na mpango wa kulichunguza kundi hilo la Wahouthi ambao wanapatikana katika nchi hiyo ya Yemen. Katika kipindi hiki majasusi wa nchini Uingereza pamoja na Marekani wamekuwa katika mpango wa kuchunguza ni namna gani makombora ya Wahouthi yanashindikana kudunguliwa na mifumo ya ulinzi wa anga nchini Israel licha ya kuwepo kwa ulinzi imara wa Iron Dome pamoja na ule wa THAAD. Hata hivyo, baadhi ya wakati wameweza kudungua baadhi ya makombora ya Wahouthi, lakini wakati huu bado Wahouthi wanatumia kombora la Palestine 2 ambalo limekuwa likifanya vizuri katika uwanja wa mapambano, hasa katika kipindi ambacho wameendeleza kuyarusha makombora hayo katika maeneo ya Tel Aviv na maeneo mengine nchini Israel. Endelea kutufuatilia, utakuwa ukifahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.